إنما الأعمال بالنيات.
I'jaz ya taathiri ya kalamu Allah subhanahu jalla jalaluhu ala almu'minin, ili tuone umuhimu wa kitabu hiki. Nasi tunakurubia kuingia katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao unajulikana kwamba ni mwezi wa tilawati al-Qur'an al-Karim. Ikhwani fillah, Qur'ani tukufu aliyoteremsha Allah jalla jalaluhu, ambayo ni maneno yake, ambayo ni muujiza, ambayo ni maneno matukufu, la yatihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfihi, maneno ambayo Allah azza wa jalla yeye mwenyewe amehifadhi min ayi naqsin au ziyada au tabdil au taghyir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Haya maneno kwa hakika ni maneno yaliyo na taathir kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Na ili tufike katika kuelewa nukta hii ambayo nimeitaja ya taathiru al-Quran ala al-mu'min au taathiru al-Quran ala qalbi al-mu'min, kwanza inabidi tuzungumze kadhia ya taathiri ya Quran kwa upana kidogo, ili ndipo tuweze kufika katika hii nukta tuliyokusudia katika jioni ya leo insha Allah. Awalan, Quran ina muathir kila mtu kwa jumla. Hii ni nukta ambayo ni lazima tuibainishe wakati tunafungua maneno haya na kuanza kusherehesha unwani hii ambayo nimeitanguliza, kwamba Quran yuathir ala kulli ahad wa fi kulli shay. Qur'ani inaathiri kila kitu kinachosomewa na kila kitu kinachosikia Qur'ani, na kila mtu anayesikia Qur'an anaathirika na Qur'ani tukufu. Ayu naui min at-ta'thir tutakuja kueleza inshallah baada ya madakika machache. Tuanze na kiumbe aliye adhimu zaidi, kiumbe aliye na utukufu mkubwa zaidi na cheo kikubwa zaidi katika orodha ya viumbe ambao wanaoathirika au walioathirika na Qur'an, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Farasuluna al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi huwa a'zam wa ashraf wa afdal man ta'athara bi kitabillahi azza wa jalla. Ni kiumbe aliye bora zaidi na aliye mtukufu zaidi aliyekuwa akiathirika na Qur'ani hii tukufu. Maratan alimwambia sahaba wake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi hii maarufu na mashuhuri kwa baadhi yetu, akamwambia iqra alayya, nisomee katika baadhi ya aya za Qur'ani nataka kusikia. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ajaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamjibu mtume alayhi salatu wasalam, aqra'u alayk wa alayka unzil au wa fika unzil, nikusomee Qur'an ili hali Qur'ani hii imekuteremkia wewe ya Rasulullah. Yani kaannahu istaghraba min qira'atihi lilQur'an al-Karim fi hini anna hadha al-Qur'an unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fakaannahu ra'a anna tilawatahu likitabi Allah azza wa jalla la yaliqu bimaqamihi amama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Aliona kwamba kama hadhi yake haimruhusu kuisoma Qur'ani wakati Qur'ani hii imemteremkia Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abdullah bin Mas'ud, uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kusikia Qur'ani hii kwa mtu mwingine asiyekuwa mimi nikisoma. Fa akhadha Abdullah ibn Mas'ud yaqra min surati an-Nisa, akaanza kusoma katika surati an-Nisa hatta balagha qawla Allah tabaraka wa taala, mpaka alipofikia ile aya tukufu ya Allah jalla jalaluhu, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kufikia hapa النبي صلى الله عليه وسلم أشار لعبد الله بن مسعود قائلا حسبك الآن حسبك الآن. Kamwambia Abdullah bin Mas'ud, hapo ulipofika inatosha, hapo ulipofika simama inatosha. Asema Abdullah ibn Mas'ud, fa nadhartu ilayhi, nikamtizama Mtume alayhi salatu wasalam, Fa idha ainahu tadhrifan, nikimitahamaka naona macho yake Mtume salawatullahi wasalamu alayhi yanatoa machozi. Hadha min ta'thiri kitabillahi azza wa jal ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Wala sio kisa hiki peke yake, bali ahadith kathira fi as-sunna an-nabawiyya zinaeleza kaifa kana yaqra an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anapoisoma Qur'an wa huwa fi salah wa huwa yaummu an-nas, imam li as-sahaba, yaqra al-Qur'an, sawtuhu alayhi salatu wasalam yusma' minhu aziz ka aziz al-mirjal. Ilikuwa sahaba rasulillah kawaida yao wanapoisikia Qur'ani inasomwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa al-imam fi salah, wanasikia sauti na ishara na alama ya kilio na abra ya huzni inayotokamana na sauti hii ya Mtume alayhi salatu wasalam عندما يقرأ كتاب الله عز وجل. هذا القرآن أثر النبي صلى الله عليه وسلم، بل أثر كذلك الملائكة. Qur'ani hii inaathir kadhalika hata malaika unapoisoma. Sio wao malaika wakiisoma Qur'ani, la, wewe mwenyewe unapoisoma Qur'an. Sisi wanadamu tunapoisoma Qur'an tataathar bitilawatina wa qira'atina liqur'ani alkarim almalaikatu. Malaika ndio wanaoathirika na kisomo chetu cha Qur'ani tukufu. Anta al'an law akhadhta kitab Allah azza wa jalla wa qara'tahu rafi'an bihi sawtak tataathar almalaika bisama'ihim likitabi Allah azza wa jalla. Hii ni taathiri ya Qur'an, imefika kiwango hiki kwamba malaika wenyewe pia kadhalika wanaathirika wewe mwanadamu unaposoma Qur'ani hii. الدليل على ذلك ما ثبت في صحيح مسلم من حديث أسيد رضي الله عنه. أسيد بن حضير صحابة Mtume عليه الصلاة والسلام، ذات ليلة usiku mmoja kana yaqra al-Qur'an, kwa anasoma Qur'an kama kawaida yake. Fi tilka al-laila aka hisi kwamba anaposoma Qur'an anamuona farasi wake yuruka, fa idha bi farasihi tajul taqfiz, yule farasi yuruka yuruka juu na kukaa chini, yani yuhangaika, hayuko settled, yuko katika hali ya fazaa yule farasi. Fa idha tawaqqafa min alqiraa, akisimama kusoma Qur'ani, taqifu alfaras, na yule farasi naye kadhalika anatulia. Fa idha akhadha yatlu, akiendelea kusoma Qur'an, jalat alfaras, farasi waruka na kubabaika na kutapatapa hapa na pale, yuko katika hali ya faza kama ambaye ameona mnyama simba au ameona kitu ambacho kimemtishia. Fataajab, kamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu alayhi salatu wasalam, iqra, waendelea kusoma. Faqara fi layla thaniya fi layla thalitha, mpaka mwisho. Usaid radhiyallahu anhu yaqul fakhiftu an tataa alfaras ala Yahya, nikaogopea farasi yule nile naye namna anavyoruka juu kwa nguvu na kushuka chini, nikaogopea asije akamwangukia mwanangu Yahya aliyekuwa pale karibu, akamkanyaga kwa miguu yake akamua. Nikasimamisha kusoma Qur'an. Asema fanadhartu fawqa ra'si, nikatizama juu ya kichwa changu, juu mbinguni. Faraaitu adh-dhulla, nikaona kama kiwingu kikubwa kimesimama juu ya kichwa changu. Wa fiha amthalu as-suruj, na ndani ya kile kiwingu kikubwa ambacho kimetanda kimesimama juu ya kichwa changu katika mawingu juu, kile kiwingu ndani yake amthalu suruj, kina ng'ara kwa taa kama ambaye kimewekwa mataa na kimejaa taa zimezungukwa kile kiwingu, kina nawiri, a cloud ambayo imezungukwa na lighting from all dimensions and from all angles. Fataajab, hii mandhar ameiona Usaid, ma hadha alladhi arah? Fastaghraba min dhalik, fadhahaba ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akamweleza ya Rasulullah, tawaqaftu min alqiraa, nikiangalia juu mbinguni nikaona kadha wa kadha wa kadha. Qala lahu alayhi salatu wasalam, tilka almalaika, wale hao uliowaona ni malaika, walikuwa wameteremka chini mpaka kiasi hicho ambacho wewe uliweza kuwaona. Amthali suruj, wewe uko unaona kama taa zinang'ara katika mawingu, lakini hao walikuwa ni malaika. Tasma' liqira'atik, wameteremka kusikiliza qiraa chako cha Qur'an. Taatharat almalaika biqira'ati almuslimi lilquran alkarim. Akamwambia walau qara'at, na lau ungeendelea kuisoma Qur'an, la asbahat taraha annas, watu wangeliamka asubuhi wakawaona wale malaika bado wako vile vile pale walipo. Watu wangeliona wote kwa macho yao, kila mmoja angewashuhudia malaika. Wa hum qad danaw ila al-ard yastami'una kitab Allah azza wa jalla. Hakadha ayuha al-ikhwa al-kiram yu'athiru kitab Allah azza wa jalla al-malaika kama athara ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio malaika peke yake, bali kisomo cha Qur'ani tukufu kadhalik tuathir aljin, kinaathiri majini kadhalik. Qur'an imetutolea ushahidi wa maneno haya tunayoyasema. Yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Walikuwa wanapita majini wakamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam fil Madina wa huwa yaqra'u al-Qur'an. Walikuwa wanapita kikundi cha majini, kabila fulani la majini linapita katika mji wa Madina, wakamsikia Mtume alayhi salatu wasalam yusalli binnas yaqra'u al-Qur'an, fatawaqafat, wakasimama wale majini wote wakaanza kusikiliza yale maneno haya yanayosoma, hadha kalamullah, hadha kalamu rabbina, faamanu, wote wakaamini. Qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walam nushrik bi rabbina ahada. Walisikia maneno ambayo yanaongoza watu katika uongofu, yanawapelekea watu katika hidayah, yanawapelekea watu ila alhaq wa sawa'i sabil. Qalat aljin faamanna bih, wale majini wote waliokuwa pale wakayamini ile Qur'an na yale maneno waliyosikia. Faamanu billahi azza wa jalla wa amanu bi rasulih sallallahu alayhi wasallam wa amanu bi kalamillah azza wa jalla wa amanu bil haqqi alladhi bu'itha bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadha Quran ayuha al-ikhwa kama athara fi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa kama athara fi al-malaika wa kama athara fi al-jinn, athara kadhalika kitabullah wa kalamullah azza wa jalla athara fi al-kafara wal mushrikin. Hii Qur'ani imewaathiri hata wale wasiokuwa Waislamu, hata wale mushrikin alladhina kadhabu bin nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma amanu binubuwatihi, ma saddaqu risalatahu, hawakuamini risala ya Mtume alayhi salatu wasalam, hawakuamini bi anna hadha huwa an-nabiy al-mursal alladhi ba'athahu Allah bashiran wa nadhira. Lakin indama sami'u kalam Allah azza wa jalla athara hadha al-Quran fi qulubihim sha'u am abaw. Taathiri ya Quran katika moyo huwezi kuicontrol, itapenetrate, itaingia Quran wewe utake usitake. Sasa baada ya hapo ni mwanadamu mwenyewe sasa akubali ile taathiri au aikatae. Lakin an yu'athira al-Quran fi qalbi man yasma'uhu wa fi qalbi man yutla alayhi, hadha la budda minhu. Al-kafara ta'atharu bil-Quran. Al-Walid bin Mughira sami'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaqra al-Quran. Walid bin Mughira wa huwa min sanadid Quraysh wa huwa min kibari kuffari Makkah, lakinahu lamma sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra al-Quran kitab Allah azza wa jalla saddaqa wa i'tarafa bi annahu la yumkin an yakuna min kalami bashar wala an yakuna sihran wala an yakuna kihana wala an yakuna shi'ran wala nathran. Walid bin Mughira aliposikia Qur'ani ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamini kwamba hii haiwezi kuwa ni mashairi wala haya maneno hayawezi kuwa ni uchawi, wala haya maneno hayawezi kuwa ni maneno yametungwa na mwanadamu, wala hayawezi kuwa ni maneno ya mganga. Akaulizwa, madha taqul fi hadha kalam, haya maneno ushayasikia, unasemaje? Akawaambia, da'ni ufakkir. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'ni ufakkir, wacha niende nikafikiria. Lakini fi qararati nafsi, ndani ya moyo wake, ndani kabisa alikuwa tayari i'taraf, asha confess, ame admit ya kwamba la yumkin an yakuna hadha kalama bashar, sihran wala shi'ran wala nathran wala kihana wala shay min dhalik. Alipokwenda zake kufikiria, akirudi, akarudi na ile ile inad, akarudi na ile ile takdhib, akarudi na ile ile kufr ambayo tabaa Allahu bihi fi qalbi, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Umepigwa muhuri na Allah azza wa jalla, fala yarawna alhaq, hawa taifata haqi hata idha dhahara alhaq amamahum. Walihadha indama raja, aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikiria, akakita pale pale katika ukafiri wake. Lakini huko nyuma aliposikia Qur'an i'taraf, ndani ya moyo wake akakubali, lakini akaendelea jahidan, akaendelea muanidan, akaendelea mukadhiban linabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aya zikateremka, dharni wa man khalaqtu wahidan waja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhidan thumma yatma'u an azid. Hadha Walid bin Mughira. Kalla innahu kana liayatina anidan, kana anid, alikuwa ni mkaidi, alikuwa mutakabbir inda Allah tabaraka jalla wa ala. Innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda innahu fakkara wa qaddara. Alikwenda akafikiria, maana alisema da'ni ufakkir. Alipokwenda akafikiria, akarudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuambia watu, hadha qawlu bashar, haya maneno ya mwanadamu. Wakati ambapo kabla ya hapo, indama talaqa hadha alquran wa sami'ahu min fi nabii sallallahu alaihi wasallam, aliposikia Qur'an kutoka kwenye kinywa cha Mtume alayhi salatu wasalam, i'taraf. Utba bin Rabi'a min sanadidi Makkah, min sanadidi Quraish, jaa yawman ila nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi almasjid. Alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam fi Makkah, akamwambia ya Rasul Allah, ya Muhammad, huwa hum ma kanu yu'minuna bi risalatihi. Faqala lahu ya Muhammad, Utba bin Rabi'a, ya Muhammad, ma hadha alladhi ji'ta bi, ma hadha alladhi taqulu, haya ni maneno gani ambayo wewe umekuja kutueleza, maneno gani umekuja kutufarakanisha nayo? Umefarakanisha baba na mtoto, umemtenganisha mke na mume, umetenganisha mtu na ndugu yake, umeleta husuma, umeleta balaa kubwa, umekata kizazi. Hii balaa gani umekuja nayo ya Muhammad? Haya ni maneno gani umekuja nayo ambayo hatujawasikia sisi wazazi wetu wala wazee wetu nyuma wakiyasema? Akazungumza maneno mengi. Alipomaliza Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, intahait, ushamaliza? Qala na'am. Akamwambia, al'an isma' minni, sasa wewe nisikize mimi. Faqara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min awwali surati Fussilat, Hamim. Akaanza kusoma Qur'an aya baada ya aya, aya baada ya aya, ikamuingia katika moyo. Utba bin Rabi'a akimaliza Mtume alayhi salatu wasalam al-Qur'an akamwambia, ma hadha bikalami sihrin wala bishi'rin wala bikihanatin wala bishay. Hii aya maneno ambayo umeyasoma ya Muhammad, hii si sihri, wala haya si maneno ya mashairi, wala si maneno ya uchawi, wala si maneno ya mwanadamu. Taathar. Tatizo ni ma alladhi yahsulu ba'da at-ta'thir, baada umeathirika na Qur'an, thumma madha? Hadhi mas'ala ukhra, lakin at-ta'thir bil-Qur'an la budda an yahsul. Ndio maana Al-kufar fi Makkah walipofahamu quwwat ta'thir al-Quran idha quri'a wa idha tuliya, madha qarraru, wakakaa katika baraza lao, wakakaa katika bunge lao, wakapitisha motion, wakapitisha amri ya kwamba kuanzia leo this is what we are going to do. Madha, tutawakataza watu wasisikilize Quran. Limadha? Kwa nini mkataze mtu asisikilize Quran? Liilmihim wa tayaqunihim wa i'tirafihim bi anna al-Quran al-Karim yu'athir. Ni kwa sababu wameyakinisha na wameamini ya kwamba Qur'an inaathiri. Idhan as-sabil ila qat'i hadha at-ta'thir, njia ya kusimamisha watu wasiathirike na Qur'ani ni kuwafanya watu wasisikilize ile Qur'ani in the first place. Wakafikiria wakasema, lakini hiyo peke yake haitoshi. Mtu aweza kusikia maneno mawili matatu. Kwa hivyo what next? Wakasema Qur'ani kuanzia leo ikisoma, let us make chaos. Let us create chaos and noises. Silly noises. Wacha tufanye kelele na fujo Qur'ani inaposoma, so that to block mtu yoyote ambaye aliyoko pale karibu la yastami'u ila al-Qur'an al-Karim. Limadha? Li'annahu law istama'a ila kalam Allah azza wa jalla sayata'athar. Allah azza wa jalla akatuambia maneno haya fi kitabihi al-Karim. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha al-Qur'an walghaw fihi. Allahu akbar. Waqala alladhina kafaru, walio kufuru, ma amanu bin nabii wala billahi azza wa jalla, madha qalu? Qalu la tasma'u lihadha al-Qur'an. Wakawa wanaambiana na wanatangaza kwa watu fi Makkah, wanawaambia watu la tasma'u lihadha al-Qur'an. Amri namba ya kwanza, sisikilize hii Qur'an. Walghaw fi. Namba 2 ni kwamba Qur'ani hii sasa inaposoma, try to make noises, jaribuni kuleta kelele, mseme maneno ambayo yatawafanya msisikilize ile Qur'an. Yani wakati Mtume alayhi salatu wasalam au ahad sahaba yuisoma Qur'an, wewe piga kelele, imba, fanya fujo, make any sort of noise ambayo itakublock usisikilize Qur'an tukufu. Tayeb, limadha? Kwa nini umechukua hii decision ayuha al-kufar? Li'annahum alimu bi anna al-Qur'ana la budda min an yu'athir. Walifahamu na walijua kwamba Qur'ani hii inaathiri kama ilivyoathiri wasiokuwa Waislamu, al-kafara wal mushrikin. Fama baluka bilmu'min, fama baluka billadhi amana billah azza wa jalla wa amana bikitabihi wa amana bin nabiy sallallahu alayhi wasallam, afala yu'athir fihi alquran? Aljawab bala. Sasa ikiwa asiyekuwa Muislamu Qur'ani inamwathiri, je, yule aliyemwamini Allah azza wa jalla na mtume wake wa shahida bi wahdaniyati Allah azza wa jalla wa risalati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, afala yu'athiru fihi alquran? Aljawab na'am, wa dhalika min babi aula. Ni aula zaidi kwa mu'min kwamba Qur'ani itamwathiri ikiwa kafiri mwenyewe imemwathiri. Idha kana almushrik ta'athara bilquran fama baluka bilmu'min, fama baluka billadhi shahida billahi azza wa jalla wa nabiyhi sallallahu alayhi wasallam, aula bi an yata'athar. Allah azza wa jalla akhbarana fi kitabihi almajid ta'thir almu'minin bikitabi Allah azza wa jalla. Awalan, ta'thir almu'minin min ahli alkitab. Kwanza waumini walioathirika na Qur'an min ahli alkitab, ambao kwanza pale nyuma walikuwa ahli alkitab min alyahudi wan nasara, taatharu bikitabi Allah azza wa jalla, kwa sababu maneno kama haya wao tayari kule nyuma washayasoma, wanayajua. Qad qara'u fi at-Taurat, qara'u fi al-Injil, fa ladayhim shay min alilm yakhussu kalam Allah azza wa jalla, wana elimu inayohusiana na maneno ya Allah subhanahu jalla wa ala. Fakanu idha sami'u alquran yutla kanu yataatharuna bihadha alquran, yataatharuna bihadha alquran bilfarah, wanaathirika na Qur'ani inaposoma ahlul kitab kwa kufurahia, wanafurahi wanaposikia aya za Qur'an zinaposoma. Walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dah. Walladhina atainahumul kitab, man? Al-yahud wan nasara, yafrahun bima unzila ilayk, walikuwa wanafurahi wanaposikia Qur'ani inaposoma iliyomteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haulai hum ahlul kitab mimman amana billahi azza wa jalla wa amana bin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fayataatharuna bil kitab farahan wa yataatharuna bi kitabillahi azza wa jalla, wa inda sama'i kitabillahi azza wa jalla bil bukai wal huzn. Huku walikuwa wanafurahi na huku kadhalika wakati mwingine walikuwa wanalia, walikuwa wanaingiwa na huzni na wanalia, hasatan wanaposikia ayat allati tatahaddath an al'adhab, tatahaddath an alwa'id, tatahaddath bima a'adda Allah azza wa jalla li الظالمين والمفسدين والكفرة يوم القيامة. يتأثرون فيبكون. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون. من؟ أهل الكتاب. ويخرون للأذقان يبكون. Wanaposikia kitabu Allah azza wa jalla yutla, walikuwa wanasujudu na wanalia kwa yale mazito na maneno mazito magumu na makali ambayo wameyasikia min rabbihim tabaraka wa taala. Maneno adhim, maneno matukufu, maneno makubwa ambayo yanapoingia katika moyo, bila shaka moyo lazima utatingishika, iman lazima itazidi, moyo na mwili mzima wote lazima utakwenda utataharak kwa sababu ya uzito yale maneno ambayo mwanadamu amesikia. Qala ta'ala, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam. Man? Ahlu kitab, al-yahud wan nasara. An-nasara walikuwa wakimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'u al-Quran, alladhina amanu, wale walioamini, wanapomsikia alayhi salatu wasalam yatlu kitab Allah au ahad as-sahaba yaqra القرآن الكريم, وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول، ما الذي أنزل إلى الرسول؟ القرآن. ترى أعينهم، ukiangalia macho yao, madha tara? Tara a'yunahum tafidhu min ad-dam', macho yanaturuzika machozi, sio ati machozi yanalengalenga, machozi yanamiminika, tafidh, yanamiminika machozi kutoka kwenye macho yao. Mimma arafu min alhaq, kwa ile haki ambayo wamesikia min kitabillahi tabaraka wa taala. Haulai ahlu kitab mimman amanu bi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amanu bima unzila ilayhi, fakanu yataatharuna bi sama'i al-Quran, taratan yafrahuna bidhalik wa taratan yabkun wa yahzanun. Kadhalik المؤمنون من غير أهل الكتاب كذلك يتأثر بهذا الكتاب العظيم. Sasa tuje kwa huyo mu'min, tuje kwa Muislamu. Sasa sisi Waislamu ambao tunaozungumzia maneno haya, tumetaja taathir ya al-Quran al-Karim ala hadhihi al-sharaih wa hadhihi al-fi'at wa hadhihi al-asnaf min an-nas wa min al-khalaiq au al-makhluqat التي تأثرت وتتأثر بكتاب الله عز وجل. بقي الآن المسلم المؤمن، أنا وأنت وغيرنا، نتأثر بكتاب الله عز وجل؟ الجواب Naam, yajib an nataathara bikitabillahi azza wa jalla. Kila aliyeamini, kila anayesoma Quran na anayeamini Quran, yajib an yataathara bikitabillahi azza wa jalla. Yaqulu al-haq tabaraka wa ta'ala fi awaili surati al-Anfal, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Fahadha huwa at-ta'thir, anna al-mu'min idha quri'a alayhi al-Quran فذكر الله عز وجل هذه المظاهر وهذه الصور من التأثير. ما هي صور التأثير التي ذكرها الله عز وجل في كتابه تأثير القرآن على المؤمن؟ أولا وجل القلوب. تأثير ya kwanza ya Quran على المسلم على المؤمن هو وجل القلب. Ni kwamba moyo unaingia na hofu. هذا أول شيء. حتى تكون متأثرا بكتاب الله عز وجل تجد الوجل، تجد الخوف في قلبك. Unaposoma Quran moyo utakuwa unaingia na hofu unaposikia maneno ya Allah subhanahu jalla jalaluhu inaposoma. Al-qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa nini moyo usiingie na hofu? Kwa nini moyo usiingiwe na wajal unaposikia maneno mazito kama haya? Wa hiya sura wahida faqat, ma baluk bi ashri suwar, ma baluk bi juz' bijuz'ain bi thalathati ajza. المؤمن يتأثر بكتاب الله عز وجل بلين القلب, moyo wake unakuwa laini. Allahu nazala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Min suwari التأثير، تأثير القرآن على المؤمن هو لين القلب. Moyo unapoingia na hofu, kadhalika pale pale moyo unakuwa laini. Moyo unakuwa laini, maana umekuwa na hofu ukabeba ile hofu na wajal. Thumma hadha alqalb alladhi wajila walladhi khaf liajli Allah azza wa jal tarahu yalin. Ule moyo pale pale unaanza kulainika, unalainika, unalainika mpaka unaingia katika laini, mpaka unaingia katika sirat almustaqim. Jana ule moyo ulikuwa moyo qasia, moyo mgumu, la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, la ya'rifu alkhair wala ya'rifu sawab wala alhaq. Lakini inda samaa kitab Allah azza wa jalla, ule moyo ukishapata mauidha ya Qur'an, ukishapata kusikia kalamu Allah azza wa jalla, yaqa'u hadha ala hadha alqalb mahma kanat qasawatuhu fa innahu yalin, kama qala tabaraka wa ta'ala, yalin hadha alqalb. Ahad at-tabi'in alikuwa na sira mbaya, alikuwa anajulikana kwamba ni jambazi sugu, kana min quta'i turuq. Quta'i turuq, quta'i turuq ni wale majambazi wanaosimama njiani kuwaibia watu wakiwa njiani, kama vile watu katika msafara wanapita, kisha kuna watu wamesimama njiani wanasimamisha ule msafara, fayakhudhun kul ma indahum min almata', hadha qati'u tariq, quta'u turuq, walikuwa tangu zamani. Fahadha ahaduhum, baada ya kuchukua mali, baada akiwa siku moja amekaa amepanga plani yake ya kwenda kufanya maasi, na kufanya mafasid, wapi atakwenda kuiba, wapi atakwenda kuharibia watu safari zao. Fi dhalika al-yawm amekuwa amekaa, fasami'a fi jiwari albayt alladhi kana qarib min, ile nyumba iliyokuwa karibu na yeye alipokuwa amekaa, akamsikia msomaji pale nyumbani anasoma, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min alhaq. Hadhihi alaya akaisikia. Falamma sami'a hadhihi alaya, moyo wake pale pale ukasimama, akafreeze pale pale, akaingiwa na hofu, akatetemeka, moyo ukaanza kulainika, ukalainika, ukalainika, mpaka pale pale yeye mwenyewe akatoa maneno kwa sauti akasema, bala qad an, bala qad an, bala qad an. Lana Allah azza wa jalla asema katika aya hii, alam ya'ni lilladhina amanu, je, haijafika wakati kwa wale walioamini, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, mioyo yao kuingiwa na khashya, mioyo yao kuwa na khushu' kwa ajili ya dhikri ya Allah azza wa jalla, wama nazala min alhaq, na kwa kusikia Qur'ani hii inaposoma, haujafika wakati wa waumini kuingiwa na hofu na khashya? Haijafika wakati kwa Muislamu kwamba yale mauidha na zile ayat anazozisikia kila siku zinasoma fil masajid, yaqra'uha al-imam fi as-salawat al-jahriyya fi al-maghrib wal-isha wal-fajr, yaqra min kitabillahi azza wa jalla, haujafika wakati wa moyo kuwa na khushu'? Qala hadha at-tabi'i, qala hadha ar-rajul, ala bala qad an, bala qad an. Thumma tab tawbatan khalisah, tawbatan nasuhan, fa asbaha ba'da dhalika min afdali ibadillahi azza wa jalla, min atqa ibadillahi azza wa jalla, min arwa'i ibadillah subhanahu jalla wa ala. Hii ni kutokamana na taathiri ya Qur'an fi alqalb. Min madahiri taathiri al-Qur'an fi alqalb qash'ariratu aljild, qash'ariratu aljild au albashara, ni kwamba ile ngozi ya Muislamu na mwili wake unasisimka. Hii ni taathiri ya Qur'an. Wakati mwingine Qur'an unaposikia inasoma, subhanallah, hata ikiwa maana yake kamili yote bado hujaijua, lakini yale maneno namna unavyoyasikia ni mazito, umepata maana kwa al-maana al-am, al-maana al-ijmali umeifahamu, hata kama si lazima tafsir ya ndani, tafsiri ambayo inahitaji ufungue kutub at-tafsir, la, al-maana al-am li kalam Allah azza wa jalla, ma yaquluhu Allah azza wa jalla inafahamika. Al-waqi'a idha waqa'at al-waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a idha rujjat al-ardu rajjan wa bussat al-jibalu bassan fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Hii maana Muislamu, Waislamu wengi sana wanaifahamu ala maanaha al-am. Fa taqsha'ir al-julud, mwili unasisimka inda samai kalam Allah subhanahu jalla wa ala. Madhhar akhar min madahiri ta'thir al-Quran wa sama' kalam Allah azza wa jalla fi qalbi al-mu'min huwa ziyadatu al-iman, kama qala al-haqq tabaraka wa ta'ala fi awail al-anfal, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Hadha min madahir at-ta'thir. المؤمن إذا سمع كلام الله عز وجل، إذا تليت عليه آيات الله تبارك وتعالى، فإنه ينبغي أن تكون أو أن يكون سماعه لكتاب الله، أو أن تكون هذه التلاوة التي تلقاها من كلام الله عز وجل لها زيادة وتأثير في إيمانه. Muislamu atakiwa ile Qur'an na zile ayat ambazo amezisikia zimesoma, walau kanat aya wahida, tazid fi imanik, tazid hadhihi al-aya alwahida fi miqdar al-iman. Wa ziyadatu al-iman taqtadi at-ta'a, ziyadatu at-ta'a wa ziyadatu al-amal wa ziyadatu imtithal amri Allah tabaraka wa taala. Kuzidi kwa iman kunapelekea kwa mu'min, alamatu ziyadati al-iman huwa ziyadatu taa, ni kuzidi kwa taa na kuzidi kwa kufuata amri za Allah jalla jalaluhu na amri za mtume wake alayhi salatu wasalam. ولهذا قال الله عز وجل بعد هذه الآية: وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة. الذين يقيمون الصلاة، عمل. استمعت إلى كتاب الله عز وجل ثم بعد ذلك تعمل. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. فهذه كذلك أو هذا مظهر من مظاهر تأثير القرآن على قلب المسلم. كذلك إخواني، من صور تأثير القرآن في المؤمن هو التشفي وطلب الشفاء والدواء والعلاج بكتاب الله عز وجل. Miongoni mwa taathiri za Qur'an katika nafsi ya mu'min ni kwamba Qur'ani hii Muislamu imuathir, iwe ni dawa kwa Muislamu huyu katika kila jambo lake lote, liwe ni dawa ile Qur'an. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala sarraha fi kitabihi, sarraha fi kitabihi, ameweka wazi fi Qur'anihi al-Majid kwamba Qur'ani hii aliyoiteremsha ni dawa. Ameiteremsha hii Qur'an dawa, shifa. Bal al-haq tabaraka wa taala ametumia kalima ambayo ni ablagh, ahsan wa afdal min qawlika anta dawa, bora kuliko kusema dawa. Madha qal? Qala shifa. Shifa maana yake ni pona. Dawa maana yake ni dawa. Mal hikma? Ma hiya albalagha fi hadhihi alkalima? Balagha katika kalima ya shifa na dawa ni kwamba dawa unaweza ukatumia na uenda ukapona na uenda usipone. Wa hadha amr ma'ruf. Kama kuna madaktari hapa na wagonjwa, Allah subhanahu jalla wa ala nasaluhu an yashfiahum, lakini wanalifahamu hili kwamba huenda wakati mwingine ukaandikiwa madawa, dawa fulani prescription umepewa, ukaenda ukatumia dawa zote ukamaliza, bado usipate shifa. Fa hunaka dawa wa hunaka shifa. Madha qala al-haq tabaraka wa taala? Qala wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifa. Ma qala ma huwa dawa, shifa, لأنه لا بد أن يحصل هذا الشفاء. ورحمة، فهذا كتاب الله عز وجل رحمة، لكنه لمن؟ هي شفاء ni nani؟ Nani anapata shifa? Man alladhi yastashfi bikitabi Allah azza wa jalla? Man alladhi yantafi' bihadha الشفاء؟ Man alladhi yantafi' bihadhihi الرحمة؟ الجواب للمؤمنين خاص. هي ni faida, هذا التأثير خاص بالمؤمنين. ولذلك إخواني، كما أسلفنا، كما tulivyotaja kule nyuma kwamba القرآن يؤثر في الخلائق، يؤثر في المخلوقات جميعها، لكن من الذي ينتفع بهذا التأثير؟ الجواب: الذي ينتفع بهذا التأثير هو صاحب الإيمان. أهل الكتاب الذين آمنوا تأثروا بكتاب الله عز وجل وانتفعوا بهذا التأثير. الجن تأثروا بكتاب الله عز وجل ولما آمنوا انتفعوا بهذا التأثير. Majini umesikia كلام الله عز وجل، فآمنوا بالله سبحانه جل وعلا وبنبيه وبالقرآن، na walipoamini انتفعوا بهذا التأثير. كذلك أنت أيها المسلم، إن كنت مؤمنا فسوف تنتفع بهذا التأثير. Hii تأثير utanufaika nayo manufaa makubwa sana. ومن منافع هذا التأثير الشفاء. Qur'ani ni shifa ya maradhi mengi ambayo mwanadamu anayo. Mwanadamu anaishi na maradhi mengi, anatembea nayo maradhi mengi.
Min haythu yash'ur wa min haythu la yash'ur. Wakati mwingine yatambua ana maradhi, na wakati mwingine kuna baadhi almuslimin la yash'ur annahu maridh, la yash'ur anna qalbahu saqim, haelewi kwamba moyo wake umejaa asqam, umejaa amradh, shay min an-nifaq, shay min al-ghil, shay min al-hiqd, shay min al-hasad, shay min al-baghdha, shay min kadha, shay min kadha. Hadhihi kulluha ijtama'at fi al-qalb al-wahid. Hadha qalb saqim yakadu an yakuna qalban mayitan, inaelekea moyo huyu kwenda kwenye moyo kuwa mayit. Fama alladhi yukhriju hadha alqalb min hadhihi aladran, min hadhihi alafat, min hadhihi alasqam, min hadhihi alamrad? Aljawab kalam Allah jalla wa ala, alquran, alquran, alquran. Qala alhaq tabaraka wa taala wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. وقال الحق جل وعلا يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، شفاء لما في الصدور. فيجب على كل مؤمن يقرأ كتاب الله عز وجل أن يتأمل هذه المعاني ويتفقه هذه المقاصد، أن كتاب الله عز وجل ما أنزله سبحانه جل وعلا ليتلى فحسب، بل ليتلى ولينتفع بتلاوته، يقرأ وينتفع بقراءته. كيف ينتفع بقراءة القرآن؟ ينتفع بالشفاء، ينتفع بزيادة الإيمان، ينتفع بالعمل به، ينتفع بالتقرب إلى الله سبحانه جل وعلا وامتثال أوامره والانتهاء من نواهيه جل وعلا. Ndio maana Qur'ani hii leo inasoma walillahi alhamd kila pahali, ruqya kutokamana na maradhi, hata yale maradhi ya jin, maradhi ya mashaitani, maradhi ya sihri, kila aina ya amradhi. Laysat amradh ma'nawiyya peke yake, sio maradhi yasiyoonekana kama vile hasad wa alghil walbaghi waladawa walhiqd, yamo ndani ya moyo, walnifaq. Hadhi amradh la tura lakinaha amradh mufsida wa amradh muhlika lilinsan. Kadhalik hunak amradh ukhra jasadiyya, maradhi ambayo yanadhuru mwili, sihir والمس وغير ذلك من هذه الأمور. يستشفي المسلم بكتاب الله عز وجل kutokamana na taathir ya Quran fi qalbi المؤمن. لكن هنا سؤال نختم به مجلسنا هذا ولقاءنا في هذه الليلة. Swali ambalo tunakhatimisha nalo kikao chetu na darsa yetu bimashiati Allah ta'ala katika usiku wa leo. Al-Quran yuathir kama tulivyotangulia kubainisha na kueleza, lakini ma alladhi yamna almuslim min al-intifa' bihadha at-ta'thir? Kitu gani ambacho chamzuia Muislamu wakati mwingine asinufaike na taathiri ya ile Quran? Al-Quran yuathir fi qalbihi, na'am. Al-Quran yuathir fihi عندما يسمعه, na'am. لكن ليش؟ لماذا لا ينتفع بهذا التأثير؟ ما هي الموانع؟ ما الذي يحول بينه وبين انتفاعه بهذا التأثير بالقرآن الكريم؟ الجواب أمور. Kuna mambo ambayo wakati mwingine Muislamu asipokuwa mwangalifu, asipokuwa careful, asipokuwa na ibra na intibah, ربما يقع في مثل هذه الأمور. أولها, jambo la kwanza katika mambo haya ni hajru al-Quran al-Karim, Kuigura Qur'an. Suala la mantiki rahisi. Wewe ukiigura hii Qur'ani, ukiikimbia hii Qur'an, ukiiwacha hii Qur'an, kaifa tarju an tantafi'a bih? Unataraji vipi hii Qur'ani utanufaika nayo? Kaifa tarju an tata'athara bil Qur'an al-Karim wa anta qad hajarta? Vipi unataraji kunufaika na Qur'an wakati Qur'an hii wewe umeigura? Hajarta kitab Allah azza wa jalla, hajarta tilawata, hajarta sama'ahu, hajarta النظر والتدبر فيه، هجرت العمل به، فكيف تنتفع بكتاب الله عز وجل؟ الجواب لا يمكن الانتفاع. قال الحق تبارك وتعالى: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. يوم القيامة. Haya maneno atakwenda kuyasema Mtume alayhi salatu wasalam inda rabbih jalla wa ala, wa hadhihi shakwa. Haya ni mashtaka atakwenda kuyasimamisha Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi. Yashtaki man? Yashtaki ummata jalla sallallahu alayhi wasallam, anashtaki umma wake. Ya rab inna qaumi, man qaumu? Man qaumu? Huwa ummatu, qaumu yake ni umma wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu, umma wangu, Qur'ani hii wameigura, Qur'ani hii wameikimbia, Qur'ani hii hawakuiona kwamba ni kitabu muhimu. Idhan المانع الأول من موانع الانتفاع بالقرآن والتأثير بالقرآن هو هجر القرآن. Vipi tutatoka katika hii mani'? Kaifa nakhruju min hadha almani'? Biizalati. Tutatoka katika hii mani' kwa kuiondoa hii mani'. Kaifa dhalik? Bi an natawajjah ila alquran alkarim wa natamassaka bi kitabillahi azza wa jalla wa mulazamat kitab Allah azza wa jalla wa taahud kitab Allah jalla wa ala. Tukifanyia muahada kitabu cha Allah azza wa jalla fi kulli waqtin wa fi kulli hin wa fi kulli lahdha, naqra kitab Allah subhanahu, nasma' kalam Allah jalla wa ala, na'mal bihi, nata'athar bihi, hakadha yantafi'u almuslim wa yazidu imanuhu. Hivi ndivyo imani ya Muislamu itaongezeka, hivi ndivyo itapatikaniwa taathiri ya Qur'an. Al-amru thani, katika mambo ambayo min mawani'i at-ta'thir bil Qur'an al-Karim huwa adamu tadabbur al-Qur'an, kutotadabbari Qur'an. Hii Qur'an ili taathiri yake upate kuiona manufaa yake, fanya bidii kila wakati unapoisoma Qur'an na unapoisikia Qur'an, antatadabbar kalam Allah azza wa jalla. Jiulize, madha yaqulu li rabbi, Mola wangu aniambia nini? Madha yaqulu li fi ayi aya tuqra min surati al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. ماذا قال لك ربك؟ ماذا قال لك ربك؟ ماذا يقول لي ربي من هذه الصورة؟ Mola wangu aniambia maneno gani katika tatadabbar kalam Allah azza wa jalla. هذا التدبر هو الذي يقودك إلى التأثر بكتاب الله عز وجل، وتأثيرك بكتاب الله سبحانه هو سبيل انتفاعك به. قال الحق تبارك وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن. سؤال: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ الله أكبر. ما تتدبرون كتاب الله عز وجل؟ Hamuzingatii maneno ya Allah jalla jalalu, au katika mioyo kuna vifuniko vimefunikwa, moyo hauwezi kutadabbar? Hakadha alhal. Wa idha kana alhal laysa bihadhihi sura fama alladhi yamna'uk min at-tadabbur? Bimaana التدبر Qarin qufl alqulub, qarin khatmi alqulub, qarin arran ala alqulub. Tadabbur kitabillahi azza wa jalla imeshikamana na moyo kufunikwa na kufungwa. Idha ma tadabbarta kalam Allah azza wa jalla fahadhi alama ala anna qalbaka qad khutim. Moyo umefunikwa, moyo umefungwa, ma tatadabbar shay kitab Allah azza wa jalla. Fahadha mani' kabir min mawani'i الانتفاع بكتاب الله عز وجل، ونقضي على هذا المانع بإزالة هذا المانع. كيف نزيل هذا المانع؟ بأن تسعى أيها المسلم أيها الأخ الكريم بأن تسعى على تدبر كتاب الله عز وجل، وتسعى في تدبر معانيه، وتسعى في فهم ما يقول لك ربك سبحانه جل وعلا. Tufanye bidii katika kufahamu na kuelewa maneno ambayo tunayasoma, hata kama hujaelewa maneno yake yote, maana yote yake yote kamili, tafsir hadha yahitaji ila ilmu tafsir, yahitaji ila ilmu lugha al-arabiyya, lakini kuna kitu kinaitwa al-maana al-am. Aya inayozungumza kuhusu an-na'im, na'im ahli al-janna, tafham, waelewe kwamba hizi aya zinazungumza kuhusu na'im ahli al-janna. Tas'al Allah azza wa jalla an yarzuqak na'im ahli al-janna. Hizi aya zinazungumza kuhusu adhab ahli an-nar, tata'awadh wastasta'idh billahi azza wa jalla min adhabi ahli an-nar. وهكذا هذا هو تدبر كتاب الله عز وجل على أقل أحواله، على أقل أحواله تتدبر كتاب الله سبحانه جل وعلا. الأمر الثالث والأخير tutasimamia nayo kwa sababu ya wakati ni المانع الثالث من موانع التأثير وتدبر كتاب الله عز وجل هو عدم حضور القلب، عدم حضور القلب عند تلاوة القرآن أو عند سماعه. Ni moyo kutokuwa hadhiri pale Qur'ani inaposoma au wewe unapoisoma Qur'an. Idha lam yakun qalbuka hadiran inda al-Qur'an al-Karim tilawatan wa sama'an fala yurja an tantafi'a bil-Qur'an. Haitarajiwi wewe kunufaika na Qur'an ikiwa moyo wako hauko hadhir. Qalbuka mashghul bi shay akhar. Mtu amewasha Qur'an kwenye duka lake asubuhi, ameingia dukani akawasha Qur'an, wa huwa mashghul bil hisabat, wa huwa mashghul bi azabain, he is busy with the customers wanaokuja pale, amuuzia huyu betri, huyu amuuzia saa, huyu amuuzia chakula, yabi' wa yashtari, wa huwa ghafil mashghul bima yutla min kitab Allah azza wa jalla. Hadha Qur'an yutla, يقرأ هذا القارئ، يقرأ في كتاب الله عز وجل. سأل سائل بعذاب واقع، يقرأ والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع. أين أنت أيها المسلم؟ يبيع ويشتري. Busy with your business, with your dealings, deeply occupied with what you are doing, and you have totally forgotten what the Qari is reciting. How is it expected that the Quran that is being recited can be of any benefit to your heart, can be of any effect in your iman? Cannot be possible. إذن لابد أن تكون حاضر القلب، حاضر القلب. يقول الحق تبارك وتعالى في سورة قاف: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. إن في ذلك لذكرى. ذكرى لمن؟ لمن كان له قلب، أي كان له قلب حاضر. أو ألقى السمع، ألقيت السمع يعني تستمع إلى كلام الله عز وجل يقرأ. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. لذكرى لمن كان له قلب، قلب حاضر، أو ألقى السمع وهو شهيد، شهيد في هذا الموضع، شهيد في هذه الحال، شهيد في هذه الصورة، شهيد في هذا الوضع الذي يذكره الحق تبارك وتعالى. أسأل الله سبحانه جل وعلا إخواني أن يجعلني وإياكم Min at-talina likitabillahi azza wa jalla wal muntafi'ina bi tilawatihi wa min ahli al-Qur'an wa khassatihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.